Baada ya Zari the Boss Lady kuweza kupata nafasi ya kuwa jaji kwenye moja ya mashindano makubwa sana nchini Uganda ambayo inafahamika kama Miss Uganda, kulizuka tafrani kubwa sana kwenye stage, na kitu ambacho kilifanya video za tukio hilo kuweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana wakiwa hawaelewi kilichotokea, kwa sababu kilitokea katika kisehemu kidogo tu, na suala hilo likawa limewashangaza watu wengi kwa sababu Zari the Boss Lady alionekana kama anagombana na mtu ambaye yuko kwenye stage ambaye anafahamika kama Anita Fabiola ambaye ni mtangazaji kutoka Uganda. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wanadhani kwamba Zari the Boss Lady alikuwa anamshambulia, kwa sababu ukizingatia ka video hako kaliko sambaa ni kale kanakoonyesha tu Zari akiwa anamsukumia karatasi yule mwanadada, na kukawa na tafrani kwenye stage, na yule mwanadada alikuwa anajaribu kama kumtuliza Zari na kumwambia hii sio sehemu yako, sio sehemu yake na vitu kama hivyo, na watu wengi wakawa hawaelewi kilichotokea. Na ukizingatia kwamba baada ya tukio hilo kuendelea, Mange Kimambi aliweza kuposti kwenye mtandao wake wa Instagram akielezea tukio hilo kwa upande wake alivyoliona. Na watu wengi tunafahamu kwamba Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady ni watu ambao hawako sawa kwa kipindi kirefu hivi sasa, na muda mwingi kwa sana Zari the Boss Lady amekuwa akishambuliwa na Mange Kimambi kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Mange Kimambi vinakuwa havimfurahishi, na hivyo anaamua kumshambulia kwa namna moja au nyingine kwenye maneno mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Sasa baada ya kuweza kusambaa kwa video hizo, Mange Kimambi aliweza kuziposti kwanza, akaanza kuandika jumbe mbalimbali. Alianza kuandika kwamba OMG, huyu mwanamke kachanganyikiwa, so sad. Du, hivi breakup huwa zinaumiza kiasi hiki hadi mtu anakuwa kichaa? We kaaibika, aibu ya mwaka hii, ila Waganda kiboko. Video nzima iko Facebook kwa mtu anaitwa Kakensa Media. Waganda wamemind kawaharibia show na mastress yake. Minions, mtaambia nini watu? Huyu kituko ndo bosi wenu? Niliwaambia mimi huyu mtu hayuko sawa at all. Mwanamke anayeweza kufeki harusi yake na kutangazia watu kaolewa na huku hajaolewa, huyo yuko kwenye hali mbaya mno mentally and emotionally. Hakuishia hapo, Mange Kimambi aliweza kuweka post nyingine tena, akaweka na video zingine tena, akaandika huyu kaweuka sio bure, yaani kama Ambalulu alivyofanya Miss Kinondoni. OMG, alivyomsukumizia makaratasi kwa nguvu huyo Anita. Huyu Anita naye ana roho ya kanisa. Ingekuwa mimi ningemrukia kichwa hiko, angeroll hayo macho mpaka yadumbukie moja kwa moja. Baada ya kuzomewa ndo akashtuka kuwa anaharibu. Maskini sijui alidhani yuko Tanzania kwa majinga ambayo hayajaenda shule yanamuona wa maana. Waganda na Wakenya hamchekelei hata kidogo. Diamond Platnumz, hebu mrudie huyu mama atulize akili, maana kaolewa mpaka na hewa. Kwa hiyo hiyo ndio posti aliyoandika Mange Kimambi akidai kwamba Zari the Boss Lady aliweza kuaibika sana kutokana na kitendo alichokifanya na vitu kama hivyo. Lakini kwenye upande wa pili kulikuwa na story tofauti sana, kwa sababu watu walikuwa hawajaona video full na wakawa wanatafuta wakitaka kujua nini ambacho kilitokea na nini ambacho kiukweli ndo kilifanyika siku hiyo ambayo Zari the Boss Lady alisababisha tafrani, na kwa mujibu wa watu ambao wanaona na kwa mujibu ambao watu wamechukua taarifa kutoka kwa Mange Kimambi. Lakini baadaye ikaja kujulikana kwamba Diva the Boss ambaye ni mtangazaji wa kituo cha Clouds FM aliweza kuandika ujumbe kuhusiana na tukio zima ambalo lilitokea. Kwa jinsi ambavyo alilielezea yeye lilikuwa ni tofauti sana na vile ambavyo watu walidhani. Watu walikuwa wakiuliza kwamba ni kweli kwamba Zari the Boss Lady alizomewa kule kwenye show ya Miss Uganda, lakini kwa kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi, Diva the Boss aliweza kuandika story tofauti kabisa, aliweza kuielezea. Aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika, "Morning, hajazomewa. Afu mie sio timu yoyote. I always speak the truth. In short ni hivi. Huyo Anita Fabiola huwa anamwongelea shit as a radio host. So alipopanda on stage akawa anataka kujifanya kimbelembele. Tena anamkata akiongea, anajifanya yeye ndio host and all that. Cat fights. Ndio dada yule akamwambia sio sawa, kama wanawake inabidi tupendane. Zari akaongea na akasema sitabadili kauli yangu. Ndio yule dada akasikika akisema this is not the place, yani pale sio mahala pake. Yule akaona hapana, nishakwambia nimemaliza, soma wewe majibu, maana unaingilia kazi ya judge. Ndio pale anampa makaratasi ile kibabe, soma sasa. Yule dada yani Anita hakuweza soma sababu haikuwa kazi yake kusoma, so in short alimshushua and blast her on stage. Na watu, by the way, watu walikuwa wanacheka tu, hakukuwa na bored yoyote ukifuatilia YouTube original video. It was fun, ila wabongo haters mmepata pa kuamkia. Jamani, wanawake pendaneni, LOL. Mnaweza angalia video nzima kujionea ukweli huko YouTube. Huwa I don't understand why all the hate. Alafu wanaofanya hivi ni wanawake watu wazima, means 18 and above, and then unafaidika nini with the hate?
I usually don't have side, I always stand on the ground. Hajazomewa na kiukweli ifike stage watu waache kutunga story na kuongeza chumvi au andika negative for attention. Waandishi wa mitandaoni mostly Insta na wale wa YouTube subscribe, mnatuharibia taaluma yetu ya habari for views, likes and comments kiroho safi tu. Na ndio maana baada ya hapo alikuwa katika after party na yule dada Anita. After that akawa anajificha ficha, hakuonekana after party. So now you all know. Si unajua mtu akikuchukia ataandika tu anavyojua yeye ili wengine mumchukie huyo mtu. Bwana, kama una tatizo na mtu usitake kila mtu awe na tatizo na huyo mtu. Afu whoever talks bad about someone, kuna siku na wewe atakuongelea. Wanaokuwa na chuki ni ugonjwa wa akili. Yani anavyotea masumu ya chuki helps her to heal. In short, they mentally ill, wana personality disorder watu wa hivi. Yani anaweza akawa yuko bright tu, ila kichaa kikija ndio anakuwa hivyo. Yani ugonjwa unapanda. Wachunguzeni wale wanaopenda kuhate, wanaumwa personality disorder. Thanks, nimemaliza. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ujumbe ambao aliandika Diva the Boss akielezea kitu ambacho kilitokea, akidai kwamba Zari the Boss Lady ilikuwa ni nafasi yake kuweza kusoma majina ya washindi, lakini huyo dada Anita Fabiola ndio akawa anataka amuingilie Zari kwa sababu muda mwingi amekuwa akimsema, kwa sababu huyo dada ni mtangazaji kwenye redio ambayo iko Uganda. Kwa hiyo muda mwingi amekuwa akimsema sana Zari na akimwongelea vibaya. Kwa hiyo ilivyofika kwenye stage, yule dada akawa anajaribu kuweza kumfanyia vitu ambavyo vitamuumiza Zari, akiwa anamzuia asiongee na vitu kama hivyo, hata majina akataka kuyatangaza yeye, lakini ilikuwa protocol inatakiwa ayasome Zari. Ndio maana Zari akawa anamkabidhi yule dada kwa hasira akimwambia soma wewe kwa sababu unahisi hiyo ni kazi yako na judge sio kazi yake. Kwa hiyo baadaye yule dada akashindwa kuweza kusoma yale majina, akamkabidhi tena Zari the Boss Lady. Na ndio maana kwenye video hiyo kuna sehemu Zari anasema wanawake inabidi tupendane, akimaanisha kwamba amechoshwa na ile hate ya yule dada na vitu kama hivyo and all that. Kwa hiyo kuna story mbili kutoka kwa Mange Kimambi na kutoka kwa Diva the Boss, lakini story ambayo ameandika Diva inaonekana ina ukweli zaidi kuliko ile ambayo ameandika Mange, na watu wengi sasa hivi wameshaanza kuamini kwamba kilichotokea sio kwamba Zari hazisomewa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Zari mwenyewe hajaandika chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram mpaka hivi sasa, lakini ameendelea kushare videos tu alivyokuwa ana have fun after party na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ili kuweza kufahamu nini atakiandika Zari the Boss Lady, tafadhali naomba usubscribe Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on ili uweze kupata taarifa pale video inapowekwa.